Ni miaka 92 imepita tangu kuanzishwa kwake mnamo mwaka 1930 huko nchini Sudan. Klabu hii imekuwa ni maarufu katika nchi ya Sudan na ukanda wa Afrika Mashariki, ikiwa na mafanikio makubwa sana katika fainali za michuano ya klabu bingwa barani Afrika inayofahamika kwa jina la CAF Champions League. Timu hii inayoongozwa na aliyewahi kuwa kocha wa mabingwa wa kihistoria wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Nedi Al Ahly ya Misri, ambaye aliondoka mwaka huu msimu ulipokuwa ukimalizika, hatimaye akajiunga na klabu hii ya hapo nchini Sudan. Kocha huyu anayefahamika kwa jina la Florent Ibenge ameshacheza mara nyingi na timu kutoka Tanzania. Timu hii ambayo imekuwa na mafanikio makubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na Afrika kwa ujumla, pamoja na nchini kwao Sudan. Ikiwa imetoa vikombe 29 vya ligi ya Sudan, kikombe chao cha 29 wamekitwaa msimu huu wa mwaka 2021-22, wakiwa wamecheza mara 36 fainali za michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kuwa na mafanikio makubwa zaidi kuwahi kutokea. Ilikuwa ni mwaka 1966 mara yao ya kwanza kutinga katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ndipo walipokuja kuondoshwa rasmi. Nyota yao ikazidi kung'aa mnamo mwaka 1987 walitinga katika hatua ya fainali ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika na kuweza kufungwa na National Al Ahly ya Misri. Mwaka 1992 waliingia tena katika hatua ya fainali na kuweza kuondoshwa. Kwa ujumla timu hii imefanya makubwa, wakiwa wameingia katika hatua ya nusu fainali mara 5 na kuondoshwa katika hatua hiyo ya nusu fainali, na katika hatua ya makundi waliingia na kuondoshwa mara 5, na katika hatua ya fainali waliingia mara 2. Katika mara 36 walizoshiriki mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mafanikio yao yameonekana katika mara 12. Kama nilivyokueleza, mara 10 wakiwa wametinga katika hatua ya nusu fainali mara 5 na kuondoshwa, na hatua ya makundi mara 5 na kuondoshwa. Maana yake kwamba wametinga katika hatua ya makundi mara 12, mara 2 ikiwa ni fainali. Hawa si wengine bali ni Al Hilal Omdurman ya Sudan, ambao wamepangwa na mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya Tanzania bara, Dar es Salaam Young Africans, katika wikendi hii, mechi ambayo itachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Niliyekuletea makala hii ni mimi Michael Ndogwe aka Zinjaman, daktari bingwa wa michezo ulimwenguni.